Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Unamchanja mtu, unachovya kile kinini kile kijiti, unachovya unampaka tena, unachovya unampaka tena. Lakini anakuja mwingine saa 6 mchana, huyu alikuwa asubuhi, saa 6 amekuja, kile kile unachovya au unatumia mjiti mwingine. Umesahau kwamba kile kinani kile kijiti kile kilikuwa kinaingia na kutoka, kinaingia na kutoka. Hicho hicho ndo kina nini? Kina damu. Maana yake unamsababishia magonjwa yule. Unaweza kumpa magonjwa. Sasa badala ya kumtibu, kumbe umemuongezea homa nyingine, ili aendelee kuwa mteja wako tu sasa. Kwa hiyo unavyotumia ile kibuyu chako, kiandae kibuyu vizuri. Sawa? Weka dawa yako vizuri. Unataka kumpaka mtu, mimina pembeni. Mpakie, ikitoka toa na vitu vyake weka huko, kibuyu kiko salama. Tumeelewana? Najua mnasemi naelekezi, na mimi nitawaelekeza, na mimi mganga wa kujitegemea. Jamani, haya yasi yanafanyika? Na mimi mganga wa kujitegemea. Unamzibua na wembe. Wembe huo unaweza kumzibua na mtu mwingine. Huo wembe unamzibulia na mtu mwingine. Wembe huo unamzibulia mwingine. Wembe unaenda unamzibulia mwingine, mjukuu wako si nani. Wote unawazibulia wao wembe mmoja. Fanyeni, tumieni vifaa vyenu. Kifaa kimoja, mtu mmoja. Kuna wengine mtu anaumwa kabisa kabisa, mnamwona kabisa huyu mgonjwa huyu wa magonjwa mengine ya kisasa, mnaendelea kumkumbatia tu, unakaa naye bana, wewe utapona tu. Yaani hapo kule sasa hivi bundi akilia kwenye miti hapo, nasema wamekuja kukusalimia lakini hawataweza. Ah, bundi anapiga hapo kelele hapo nje, anasema mganga anatoka. Sio kwambia wanakuja kukufuata mpaka huku lakini hawataweza. Kumbe bundi tu kajikalia zake kwenye msitu. Sasa ndugu zangu, hamna mtu asiyependa kutibiwa. Hata mimi mwenyewe hapa napenda kutibiwa. Sawa? Na chuma mjani wa mpera na mimi najinywesha huyo, naendelea na mambo yangu. Si zote tiba asilia, si ndivyo? Kwanza mjani wa mpera sio dawa. Dawa nini vile? Dawa ya kuharisha. Umeona mambo haya? Na lioto dawa malaria. Na lioto kwa kindende ule ndo yale manani majani machungu. Yale sisi zamani tulikuwa tunakunywa, tukijisikia kuumwa malaria unagongwa ile pale kutwa mara tatu tu chali. Jasho linakutoka hivi tayari umeshatibiwa. Umeona mambo haya? Maana hizi dawa zinatakiwa, lakini sasa msio mnazitumia vibaya. Kuna wengine dawa za mapenzi wanazihitaji, lakini zingine za uongo. Ukimpa ndo kabisa anakuwa chakaramu, anakukimbia. Mwingine anasema sina mleta. Mke wako yuko wapi? Yuko Dar es Salaam. Amekutoroka eh. Subiri uone. Mimi namtoa Dar es Salaam namleta hapa. Utaona. Anachukua udi anaweka pale. Anaanza kufukizia pale. Utafukizia ule udi. Akimpigia tu simu. Jana amenipigia hadi simu bwana. Mganga anasema tayari nishaweza. Anakuja huyo. Lazima arudi. Sasa ndugu zangu, lakini haya mambo ni imani. Uongo kweli, si watu mnafanya hivyo? Mimi mwenzenu nimekulia maisha haya ya Kiswahili Swahili haya. Na naona najua jua kidogo. Jambo jingine, anzisheni mfuko wenu wa kusaidiana shida na raha. Mfuko Wa umoja wa waganga. Kila mwezi mnachangia shilingi 2000 hata 5,000 5,000, ili hata nyinyi wenyewe mna uwezo wa kukopesheka, kwa sababu tayari mna umoja wenu na uongozi uwe imara na watu wasile hizo hela. Sasa mganga akila, nyinyi mvimbisheni tumbo mganga mwenzenu, si ndio mtamshindwa?
Tutamshindwa.
Mtamshindwa.
Hatumshindi, sisi tuko wengi, ndio maana
Kila mmoja hapa akikomaa, mnaweza mkatuonyesha mazingaombwe kidogo hapo tuone mambo mazito.
hatujabeba nyumba, hatujabeba vifaa.
Abjaba vifaa. Mimi ukiniambia oh sijui, yani hapa nakwambia kwa mfano mimi si mkuu wa wilaya. Yani watu kila siku wanakesha huko wanakuloga tu. Hivyo unajifanya unalala kitandani, kila siku unalala makaburini wewe. Unasema, kweli? Maana yake yani mimi kila siku makaburini, kila siku makaburini, kila siku makaburini. Kumbe unajiumia, umelala zako kitandani kwako, unaota ndoto uko zako kitandani na nini, mambo yanaendelea, unakwambia wewe si jana uliota ndoto pale, yani ulikuwa makaburini. Sasa ndugu zangu, nasema hayo kwa sababu nawapenda sana.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.